Kwanza shukrani kwa kiongozi wetu hapa Pwani, Hisham Mwidau, ambao nilikuwa na baba yake katika bunge hapo mbeleni, na wazee wetu kwa jumla, Sheikh Ngao, Juma Ngao, na viongozi kutoka vitongoji hapa Mombasa. Hii mkutano ya leo haikuwa mkutano yangu, si ya kutoa hotuba. Tulitaka kwamba sisi kama Linda Mwananchi tujue wananchi wanasema nini, wazee wanasema nini, na tumepata mambo mingi, na pia tumeeleza shida ambazo zinakumba Pwani. Kwa hivyo mimi nimeridhika na mkutano yetu ya leo, na nataka niseme kwamba kama Linda Mwananchi sisi tutaendelea kufanya kazi na viongozi wa Pwani, na shida za Pwani tumeelezwa kwa urefu, na tunatoka hapa tukijua ya kwamba ukizungumzia mambo ya Pwani kuna mambo ya ardhi ambao bado inatatiza Pwani, kuna mambo ya ajira ambao bado inatatiza Pwani, na unajua Pwani ina investments nyingi sana ambazo zinakuja Pwani kwa utalii na haya ma factories ambayo tunaona, lakini watu bado hawapati ajira. Ya tatu, mambo ya dawa ya kulevya pia tumeongea, mambo ya elimu, lakini muhimu kwa Linda Mwananchi ya kwamba hizi matatizo ambao zinakumba watu wa Pwani na Kenya kwa jumla, dawa yake ni kupeleka serikali ya UDA nyumbani. That's the bottom line. That is the bottom line. Na kutoka jana nimeshangaa, lakini nimeshangaa kwa furaha ya kwamba Pwani is one term. Kila mahali nimeenda ni one. Harambee!
One term.
Hapa ni one term. Na ya pili kwamba watu wa Pwani wanataka tujumuike pamoja katika upinzani. Mambo ya kupeleka Ruto nyumbani isiyo ya saa za jioni, tupige kura na asubuhi mapema tayari tunapisha uongozi mpya na serikali mpya katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi tumesema ya kwamba tutarudi hapo Pwani kesho, tuko Kwale. Tukimaliza safari ya Kwale tutarudi twende Lamu, Kilifi, Taita Taveta, Tana River, na twende mashinani na Mombasa, twende katika ward, kila ward tufike tuzungumze na wananchi. Kwa hivyo hayo ndio naweza kusema, nataka aweke aseme.
I have a question. I have a question.
Aha.
During Ahero declaration, you have not come out openly, clearly to understand it.
Hiyo
During Ahero declaration.
waacha mambo ya Ahero, wazungumzie mambo ya Pwani.
Nadhani sitarudia yaliyosemwa. Kwanza ni kushukuru wazee